Sheikh Hassan Mwalupa, kwa wale wasiomtambua, nataka niwaambie ya kwamba miongoni mwa watu waliofikisha sio aya moja, waliofikisha ujumbe wa Mtume Muhammad, waliofikisha ujumbe wa Uislamu, waliofikisha ujumbe wa Ahlul Bait katika Afrika hii ya Mashariki ni Sheikh Hassan Mwalupa. Nataka niwaambieni ya kwamba Kenya hii sina shaka nayo, vituo vyote au 90% ya marakizi za mashia za vituo vya kishia vilivyoko katika ardhi ya Kenya, 90%, sitaki niseme 100, vinaongozwa na watu waliolelewa na watu waliofunzwa na watu waliorithi ilmu ya Sheikh Hassan Mwalupa. Hupiti kwenye kituo katika vituo vya Kenya isipokuwa ilmu ya Sheikh Mwalupa ndiyo inayosimamia kituo hicho, iwe ni vituo vya Bilal Muslim Mission vya Kenya au iwe ni vituo vya taasisi nyingine za Kenya kama vile Rasulul Akram, lazima kuna mkono na watu waliosoma chini ya mimbar ya Sheikh Hassan Mwalupa. Hapa Tanzania vituo vingi, ikiwemo na hapa msikitini tulipo, ikiwemo na vituo vilivyoko chini ya Al-Imamu Sadiq, vinafaidika na ilmu ya Sheikh Hassan Mwalupa. Sintosahau kazi yake ya tafsirul Quran, ya tarjama aliyoifanya Tafsirul Kashif. Hakuna kwenye ulimwengu wa kishia tafsiri ya Qur'ani iliyokamilika kama tarjama ya Tafsirul Kashif aliyoifanya mwana wa chuoni huyu Sheikh Hassan Mwalupa. Na Sheikh Hassan Mwalupa kabla ya kuondoka kwake duniani hakutosheka tu na tarjama, la, bali alikaa kuanza kuandika tafsiri ya Qur'an ya kwake mwenyewe. Mauti yamemkuta bado hajaimaliza kuiweka vizuri tafsiri yake ya Qur'an aliyoiandika yeye kama mufassirul Qur'an. Qur'ani ilimpenda Sheikh Mwalupa na Sheikh Hassan Mwalupa aliipenda Qur'an. Na mwisho wa kifo chake Sheikh Hassan Mwalupa, neno lake la mwisho ilikuwa ni aya ya Qur'an aliyoisoma, na baada ya kuisoma aya hiyo Sheikh akazima na akaiaga dunia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un.